Hakika hichi ambacho kimeweza kusemwa na afisa habari wa mawasiliano ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club akijiita ni Ahmed Ally, yeye ameweza kuja na taarifa ambayo imeweza kushtua watu wengi, hasa wadau wa soka, lakini pia na mashabiki wa Yanga Sports Club. Lakini pia ni taarifa ambayo imezidi sana kwenda viral katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii imekuja mara baada ya uongozi wa Simba leo kuweza kutoa taarifa kwamba watakuwa na press conference na waandishi wa habari majira ya saa 5 kamili asubuhi katika hoteli ya Serena Hoteli iliyoko pale Posta jijini Dar es Salaam. Lakini kubwa zaidi ambalo imeweza kuzungumzika katika press conference hiyo ni kuelekea mechi ya tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2024, ni katika mechi ya hatua ya makundi kwenda hatua robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kumbuka Simba ametoka kucheza mechi ya kwanza kule nchini Ivory Coast ambapo walikuwa wageni katika mchezo huo, huko ASEC Mimosas wakiwa wenyeji katika mchezo huo, na mechi hiyo ikamalizika kwa watu wote kugawana alama moja moja, na hivyo Simba kuweza kusonga hatua inayofuata katika ama kusogea katika nafasi ya pili katika msimamo wa kundi lao wakiwa na alama zipatazo ni 6. Lakini ASEC Mimosas yeye yuko nafasi ile ya kwanza katika msimamo wa kundi lao ligi ya mabingwa barani Afrika, na Simba yeye yuko nafasi ya pili mara baada ya kutoka sare na ASEC Mimosas akiwa na alama 6. ASEC Mimosas akiwa na alama 11, Jwaneng Galaxy wana alama 4, lakini Wydad Athletic Club yeye akishika nafasi ya 4 akiwa na alama 3. Lakini sasa Ahmed Ally ameweza kuzua gumzo katika press conference hiyo na waandishi wa habari kwa kuweza kutoa kauli ambayo watu wengi wameweza kumvaa, lakini watu wameshangaa imekuwaje amesema hivi. Na moja kati ya kauli ambayo ameweza kusema ni kuhusiana na kufuzu kwa Yanga Sports Club katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Na yeye Ahmed Ally amesema kwamba kufuzu kwa Yanga Sports Club katika hatua ya robo finali inabidi wamshukuru ama kushukuriwa ni rais wa heshima wa Simba ambaye ni Mohamed Mo Dewji, na wa pili ni Simba Sports Club. Sababu ni kwa sababu gani amesema hivyo? Amesema wakati Mo anakuja kuwekeza Simba, alisema vision yake ni kushinda ubingwa wa Afrika, na baada ya hapo tukaanza mchakato wa kutawala soka la Afrika. Wakati Mohamed Dewji anatengeneza dira ya kutawala soka la Afrika, vilabu vingine vilikuwa vimelala usingizini wa pono ama usingizi wa pono, vilikuwa haviwazi kushindana Afrika na kusumbua. Baada ya miaka 5 ndio na wengine wameamka na wenyewe kutaka kuanza kufanya vizuri. Kwa Simba Sports Club na Mohamed Mo Dewji, tungeendelea kulala basi hadi sasa hakuna klabu yoyote Tanzania ingekuwa na hasira na malengo ya kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika. Ndio maana nasema robo fainali yao ya kwanza wa kushukuriwa ni Mohamed Dewji, ndiye aliwaamsha watu kutoka kwenye usingizi. Huu ndio ukweli ambao utadumu milele, amesema Ahmed Ally, afisa habari na meneja wa habari na mawasiliano na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club, leo katika press conference na waandishi wa habari akisema kwamba kufuzu kwa Yanga Sports Club katika hatua ya robo fainali wa kushukuriwa ni rais wa heshima na Simba Sports Club ambaye ni Mohamed Mo Dewji, na mtu wa kushukuriwa kwa mtu wa pili ni klabu ya Simba Sports Club. Na sababu ameweza kufafanua na kusema kwamba wakati Mohamed Mo Dewji anatengeneza dira ya kutaka kutawala soka la Afrika, vilabu vingine kutoka Tanzania vilikuwa vimelala, akimaanisha Yanga Sports Club, akisema vilikuwa vimelala usingizi wa pono, lakini vilikuwa haviwazi kushindana Afrika na kusumbua. Lakini baada ya miaka 5 ndio na wengine wameamka na wenyewe kutaka kuanza kufanya vizuri. Kwa Simba Sports Club na Mohamed Mo Dewji, tungeendelea kulala basi hadi sasa hakuna klabu yoyote Tanzania ingekuwa na hasira na malengo ya kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika. Ndio maana anasema robo fainali yao ya kwanza Yanga Sports Club wa kushukuriwa ni Mohamed Mo Dewji, ndio aliwaamsha watu kutoka kwenye usingizi. Huu ndio ukweli ambao utadumu milele. Haya ni maneno ya Ahmed Ally. Je, wewe mtazamaji wa Mashishi TV, maoni yako ni yapi kwa hichi ambacho Ahmed Ally ameweza kukisema? Tuandikie maoni yako chini ya video. Mimi naitwa Official Moto Msanuaji. Ni follow kule Instagram, napatikana kwa jina moja la Official Moto Msanuaji, lakini pia nenda kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini, mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.